Ikhwani fillah, Sayyiduna Isa alipokuwa ameshazaliwa alipata wapinzani, na mahala popote utakapokuwa utapata mpinzani. Yeye alipata mpinzani wakati mdogo, na upinzani ulikuja kwa zile baraka zilizoonekana pale. Ule mwanzo tu wa kusema maneno akiwa katika utoto pale, alikuwa kishajichomoza mpinzani wa kwanza, wa pili na watatu. Maryam anaulizwa, ya ukhta Harun, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salah. Sasa haya maneno yanatosha mtu kuhusudiwa. Kitoto chenyewe kidogo kimezaliwa leo leo, alafu kinasimamisha shingo, kinasema mimi ni mja wa Mungu. Tena ndio neno la mwanzo, ana Abdullah, inni Abdullah, kanipa kitabu. Pale kuna watu wazima, mtu mzima atajiona, mbona mimi mtu mzima na sijapewa kitabu, kapewa mtoto mchanga. Inaweza kuingia katika nafsi ya mtu mzima hasad. Pana vijana washakuwa mashababu, mbona Mungu asinichague mimi nikasema? Mbona asiwe mwanangu mwenye kusema katika utoto? Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Mambo yenu mengine, mambo yenu yafanyeni kwa siri, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Mambo mengine yafiche. Ndio maana Uislamu unasema watu wafiche posa, wadhihirishe nikaa, kwa sababu ukifanya dhahiri posa utahusudiwa. Sasa Bwana Mtume swalla salam anajua mwenye neema yoyote anahusudiwa. Sasa Bibi Mariam kaja na mtoto zaki, kama akhbara anhu Jibril alayhi salatu wassalam, liahaba laki ghulaman zakiya. Tena kitoto hicho kimetoka mushriqal wajh, kinasema, kinamwambia alokuwa amekusanyika mbele ya mamake, inni abdullah, hakika mimi ni mja wa Mungu, atani alkitab, Mungu kanipa chuo, wajaalani nabiyya, amenifanya mtume, wajaalani mubarakan, na mimi na baraka nyingi juu yangu, wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na amenihusia nisali nitoe zaka nikiwa hai, wa barran biwalidati, na mimi ni mwema kwa huyu mzazi wangu wa kike. Anamuonyesha mamake Maryam. Walam yajalni jabbaran shaqiya, na Mungu hakunijalia mimi jambazi ambalo ni lenye kuasi na kufanya uovu. Wassalamu alayya, na amani iwe juu yangu mimi, yauma wulidtu, siku ya kuzaliwa kwangu, wa yauma amutu, na siku ya kufa kwangu, wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakapokuwa hai. Kashamaliza maneno yake hayo, ndo maneno ya pekee aliyozungumza Sayyidina Isa. Sasa chuki imeanza pale pale, wafalme wakaanza chuki. Kitoto kimezungumza kikiwa katika mahdi, kapelekewa watu kwenda kumuua. Mariam kapata habari kwamba jamaa wanakuja na mazawadi ni, lakini lengo lao nataka kukiua kitoto hicho, nasema kitakuwa na habari kubwa. Haijatokea mtoto kuzungumza katika hali hii. Mariam ikabidi awe na hamahama na mtoto wake, anaondoka hapa anaingia huko, anaondoka huko, anakwenda mahala pengine. Tukasema kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo vilimjulisha Bibi Mariam kwamba yuko katika hatari ni wafalme waliokuwa wakati ule. Mnasoma katika visa, kuna makaisari hao, wafalme na Wayahudi hao, wote walikuwa wamemzunguka Isa, na ukitaka vita kwa mfalme basi uonekane wewe unaanza kuwakusanya watu na unaona watu wengi wanakuelekea, wanakusikiliza. Anaogopa juu ya ufalme wake. Sasa Isa alikuwa kishaanza kukubalika na yuko katika hali ya utoto kabisa. Sasa unaogopea ufalme huu utatoka huku utakwenda huku. Cheo ndicho kinachomsumbua mwanadamu katika ulimwengu, wadhifa basi.
Mariam akaondoka na mwanawe, ndo kisa cha kuondoka Baitul Maqdis au katika ardhi ya Falastini kwenda Misri, na hizi ni nchi zimepakana tu. Misri kule kulikuwa na maajabu zaidi. Wameingia katika jumba moja, Bibi Mariam na mwanawe. Mara nyumba ile ilikuwa mtu wake mkarimu mno, alikuwa hawachukui watu isipokuwa madhaifu, vipofu, watu ambao hawana uwezo na mafukara, anaweka pale kama boarding. Sasa Bibi Mariam na yeye aliposhukia akawekwa katika nyumba ile na chumba chake yeye na mwanawe. Madhaifu alikifika wakati wa kula wanapata chakula pale, lakini tizama, wale wale madhaifu wale walimuibia mwenye nyumba ile. Yaani mkono ambao unakuletea tonge alafu wewe unaukamata unaung'ata kwa mikono yako. Mtu mkarimu, na hii ndo tabia ya mwanadamu. Mtu amekufadhili akakufanyia kila ihsan na bado unamtafutia njia ya kumwangusha huyo huyo. Huyu ndo mwanadamu hali yake. Sasa watu wamewekwa katika nyumba hawana kwa kwenda, kaeni hapa. Mwisho anatafuta huyu bwana anaweka pesa wapi? Mwisho amekwenda kumwibia pesa zake. Yule bwana akapiga kelele kwamba hapa kumeingia watu na wameniibia. Kwa hiyo hii sio tabia nzuri, desturi mbaya ya wageni kumwibia mwenyeji wao. Pale pale Bibi Mariam akahuzunika sana, mpaka mwanawe Isa akasikitika, akamtizama mama, akaona mama amehuzunishwa na kitendo hichi, lakini leo nitatoa dawa. Mtoto mdogo Isa akamwendea mtu kipofu pale, akamwambia kum, hebu simama. Kipofu akamwandama, kitoto kidogo kinasema njoo, kikaja. Kipofu akaja, kamwendea na yule kiwete alikuwa amekaa pale, akamwambia simama. Akamwambia mimi unaniona mgonjwa, nitasimama vipi? Akamwambia utasimama kwa uwezo wa Mungu. Kiwete akasimama. Kiwete aliposimama, kabla hajasimama yule kiwete akamwambia, we kipofu, mbebe huyu kiwete mwenzako huyu, mwende pale mlipoiba zile pesa. Akasema vipi? Akamwambia wewe kipofu ndo ulombeba huyu kiwete. Ina maana kipofu haoni. Sasa kamchukua kiwete kamweka hapa kwenye shingo, pesa ziko juu. Sasa kiwete anaona, macho yake yako salama, kwa sababu hana miguu, amemwa. Tizama, tizama walivyosaidiana. Kwa hiyo wewe una miguu utanisaidia kwenda, wewe una macho utaona, lakini tutagawana, alafu akhirul mataf. Kwa hiyo ndo ujambazi, wizi. Kuna branch ndogo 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 mpaka unafika kwa ule mwenye khutwa nani hasa. Kwa hiyo kiwete kambeba kabebwa na kipofu, kiwete kachukua yeye pesa zile, wameiba wamegawana. Sasa aliposema vile Isa, ndo ikajulikana kwamba kumbe hawa wawili ndo wamesaidiana katika kumwibia mwenye nyumba. Kwa hiyo chuki ikazidi kwa huyu mtoto. Kama unavyojua, unapokuwa mkweli na ukisema mambo ambayo watu wengine yanawaudhi, utakuwa mbaya. Japo ulichokisema ni kizuri. Basi ilipokuwa vile, chuki ikazidi pale nyumbani. Siku ya pili mwenye nyumba mtoto wake akawa anawafanyia tahara watoto wake, anawafanyia tahara watoto wake. Sasa akawalika watu chakula, mara kinywaji kikamalizika, juisi imeisha. Akawa anababaika, anakwenda huku akirudi huku. Isa akachukua lile jagi akalipangusa pangusa kidogo, akaanza kuwanywesha watu, maji yanatoka hayajulikani yanatoka wapi. Kwa hiyo udhia ukazidi juu ya hawa wawili, mpaka ikabidi atoke tena Misri Mama Mariam arudi tena Baitul Lahmi katika nchi ya Falastini. Miujiza ya Sayyiduna Isa ilikuwa mingi sana. Miongoni mwa miujiza ya Bwana Isa ilikuwa ni kuhuisha kilichokufa. Unajua, kila mtume alikuwa analetwa katika ule wakati ambao analetwa na miujiza inayofanana na hali ya watu wa pale. Mara nyingi tunasema kilima hii, Saidina Musa wakati wake ilikuwa kumejaa wachawi na wanga na watu wanaoamini ushirikina, kiasi kwamba anaweza kutengeza mtu kitu fimbo tu au ukambaa ukabadilika ukawa nyoka. Kwa hiyo walikuwa watu wachawi wamebobea katika fani ya uchawi.
Sasa Nabii Isa akapelekwa na fani, ukiitizama unaona ni zaidi, wachawi wote wanafinikwa, kwa sababu yeye alikuwa akifanya miujiza yake. Yeye ni miujiza yao uchawi, na yake inakuwa kweli, ya wao inakuwa sio kweli, ni kubadilisha tu macho ya watu. Na vile vile Sayyidina Isa, inasemekana kwamba wakati wa Isa kulikuwa na madaktari mahodari sana, ilikuwa watu wanatibiwa sana, watu walikuwa wamebobea katika fani ya tibi. Sasa Isa alipopelekwa kapewa fani kama ya udokta, na udokta wake ulikuwa zaidi kiasi kwamba wale walikuwa wameshindikana na madokta kama ugonjwa wa balanga na ukoma na ndui, wao walikuwa hawana dawa, Isa alikuwa akiwatibu. Na zaidi ya hayo, dokta huyu alikuwa yule maiti amekufa, basi anamfufua anarudi kwa hai, ambayo ni kitu ambacho hakuna daktari yoyote anaweza kumpa mtu jura au kurs ya kumfanya mtu arudi tena katika uhai. Kwa hiyo ukiona utasema haya sio mtu wa kawaida, itakuwa ni miujiza tu. Kwa hiyo Nabii Isa akapewa na silaha hizo, wa uhyi lmauta biidhnillah, na huisha kilichokufa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kapita siku moja katika nchi fulani, ikawa kuna watu wanalia. Walipouliza kwa nini wanalia, sema mfalme wao amefariki. Akaambia subirini, wekeni kitanda hicho. Wameshabeba kitanda, wanaenda kumzika. Akaambia subirini, msilie sana. Akamshika akamwambia qum biidhnillah, simama kwa idhni ya Mungu. Mfalme akarudi kuwa hai, akarudi katika nchi yake. Watu wakafurahia kitendo kile, amemfufua huyu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni miujiza. Wamepita katika njia, mmoja akamwona mama analia sana, akamuuliza malaki ayatuha almar'a, akamwambia laqad tuwfiyat binti wa mali waladun ghayruha. Mwanamke anamwambia binti yangu amefariki na sina mtoto mwingine isipokuwa yeye. Walaqad aqsamtu, nimeapa, wallahi lan abraha hadha almakan, hapa mimi leo siondoki, hatta yuhyiha Allah, mpaka Mungu amrudishe mwanangu, au adhuqa ma dhaqat hiya, au na mimi nionje alichonja mwanangu, nife ni kama na yeye alivyokufa, siondoki hapa. Nabii Isa akamwambia unasemaje uondoke? Akamwambia je, ukimuona mwanao utarudi nyumbani? Akamwambia nikimuona basi narudi nyumbani. Basi Nabii Isa akaita, ya fulani qumi biidhnillah, we fulani simama kwa uwezo wa Mungu. Yeye asemi kwa uwezo wangu, anasema kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kaburi likatetemeka. Akaita tena, fulana qumi biidhnillah. Kaburi likatetemeka mara pili, ya fulana qumi biidhnillah. Faqamat tanfudu alghubara ala sha'riha, kasimama mtoto wa kike yule anajikukuta mchanga katika nywele zake, kisha kuwa hai. Lakini mama alipomtizama anaona shabat sha'ruha, nywele zake zimekuwa nyeupe, hata zile nyusi zake zimebadilika rangi. Wakati alipokufa alikufa nywele zake nyeupe, nyeusi. Akamuuliza, mbona umebadilika ghafla mwanangu? Akamwambia, mama, kwanza nakulaumu sana kumuomba Isa akanifufua mimi. Unataka nije nionje tena uchungu wa kufa mara ya pili? Kwa sababu mimi nitakufa tena. Sasa unataka tena sakratul maut inipate kwa mara ya pili? Kwa nini umekuwa nywele nyeupe? Akasema, nilidhani nilipofufuliwa kwamba kiama kishasimama, kwa ule uoga wa siku ya kiyama nywele zimekuwa nyeupe. Basi katika Suratul Muzammil aya zipo, yauman yaj'alu alwildana shiba, watu wadogo watakuwa nywele nyeupe wakati hofu na siku ya nazaa, siku ya kiyama, siku kubwa hiyo. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ndio siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ndio ilomfanya binti huyu kuwa na nywele nyeupe. Umeshamuona mwanao? Akamwambia ndiyo, nimemwona. Arudi nyumbani. Basi nirudi naye. Akamwambia la, umeniahidi ukimwona utarudi nyumbani. Kama umeshamuona rudi nyumbani. Huyu anarudi pale pale. Akamwambia udi ila makanaki, rudi katika malazi yako. Mtoto akarudi, kaburi likafungika.
Huyu ni Isa. Alikuwa akiwaponya vipofu, anakuja anamshika macho yake, anaambia utaona biidhnillah. Alikuwa na miujiza. Siku nyingine walimtafuta, alikuwa na jamaa kubwa inaitwa Hawariyin, na Hawariyina ni kama sahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kila mtu anakuwa na wapambe, ndio maana yake Kiswahili sanifu cha Kiunguja. Yaani mtu anakuwa na masahibu zake, anapoingia unaona wao huko nyuma yake. Wale ni watu wa karibu sana na yule bwana. Sasa Mtume alikuwa hivyo, mfalme yuko hivyo, rais yuko hivyo, waziri yuko hivyo, kila mtu yuko hivyo. Hii ni tabia, ni tabia, ni fitra, tabia maumbile ya kibinadamu. Suleimani alikuwa na wapambe na walikuwa wanamzunguka, lakini wao walikuwa wachapa kazi, sio wapambe wanafiki, wapambe nuksi. Salqula ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin qala ifritun min aljin, hata majini walikuwa wapambe wake Suleiman. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Hawa walikuwa wapambe wamemzunguka. Na mtu yoyote akitaka kuongokewa awe na kitu kinaitwa bitanatu saliha, wapambe wema. Ukiwa na wapambe wema umeongokewa. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa na mpambe wake namba moja anaitwa Umar ibn Muhajir, jina lake bwana huyu ndo hilo. Kamwambia, unaijua kazi yako? Siku moja kamuuliza, anaambia sijui kazi yangu. Ambia kazi yangu ukiniona na kwenda kombo mahala popote, unanikamata kifua, unaniambia ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, muogope Mungu. Tena unanivuta kwa nguvu, vuta, muogope Mungu, siku moja utakufa. Eti president huyo namwambia mpambe wake, ukiniona mahala popote na kwenda kombo, nichukue talabib thaubi, ni kumvuta mtu kwa hasira, ukamvuruta, unamwambia ittaqillaha fa innaka ghadan satamut. We mwambie mpambe wako hivyo siku moja, ukiniona nimekosa nivurute, niambie ittaqillaha fa innaka ghadan satamut. Na bitanatu saliha, good, maana good advisor, watu wanaokupa nasaha na hivi na hivi, kwa sababu mtu hajui kila kitu, mtu hafahamu kila kitu. Natakikana kuwa na washauri wa aina mbalimbali. Ukitaka kufanya jambo unamwita mtu alikuwa na khibra katika wapambe wako, walikuwa na khibra na experience ya mambo yale, unamshauri. Na hasa wa matajiri wanakuwa na wapambe wengi na wengi hawana mpango wowote, kwa sababu wao wanafuata zile pesa zake wapate kula. Jawi kalbak liyakulak, basi hamweki mtu ambaye ana akili anaweza kumnasihi akampeleka mahala pema na pazuri. Sayyidina Umar kaweka wanachuoni 10 katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz, wanachuoni 10, kisha wale washairi na nini wote, kwa sababu wakati huo wa zamani ilikuwa kila mfalme wapambe wake ni washairi, kazi yao kuja kumpa ghazal. Fa innaka shamsun wal muluku kawakibun, wakizawa fa innaka shamsun wal muluku kawakibun, wewe ni kama jua, wafalme wengine wote ni kama nyota. Ikichomoza jua nyota zingine zinaonekana. Angalia maneno yalivyokuwa matamu haya. Basi pale anatikisa kichwa asema ya 50,000 dirham. Huyu alisema maneno haya, mpeni 50,000 dirham. Anasimama mwingine, kila mtu anakesha, nitakwenda kusema nini kwa ajili ya mfalme kesho afurahi. Na si wafalme wa zamani tu, hata wa leo, hata wa leo mtu anakesha na kesha, anaumiza kichwa, anaumiza kichwa, nitatoa statement gani bwana mkubwa asikie nipate kupandishwa cheo na mimi nipate. Washairi kwa kazi yao hiyo. Mtizame mmoja alikuwa anamsifu Jamal Abdel Nasser, anasema law kana yu'badu min albariyati fatan lakunna li shakhsika duna nnasi ubada, ingelikuwa watu wanaweza kumwabudu kiumbe, sisi tungekuabudu wewe.
Kazi ya washairi. Kama ingekuwa inafaa kumwabudu mtu, Mungu wetu sisi angekuwa wewe. Ukichunguza sana, anataka kidogo apewe junaihani, akatumie basi, akale njaa na wanao basi. Bushraya inna salaha ad-dini qad aada wa asbahat hadhihi al-ayamu a'yada. Maneno kama haya anamfananisha mtu ambaye kabisa sie wamekwenda katika kikao kimoja huko, wamekaa watu wa makanisa na huko watu wa msikitini, akamwambia hebu tueleze kidogo, toa kilima. Akasema ash-shaykhu wal-qisisu qisisani wa in tashafaqu huma shaykhani, shekhe na kasisi wote ni makasisi wawili, na ukipenda sema wote ni mashehe wawili. Maneno kama hayo. Mwingine akasimama mbele ya Mustafa Kamal, na Mustafa Kamal Ataturki ni mtu alioua Uislamu Turkia. Alosikia muadhini wa salatu alfajr na nadi salatu khairu minan nawm, akasema nendeni mkauvunje msikiti huo unaotoa adhana, nsione kitu hata alama nisiione. Na asubuhi ulipoamka msikiti wote ukavunjwa na jarafa bulldozer. Mustafa Kamal. Sasa anasimama mmoja katika washairi anasema laula almustafa lakana almustafa huwa almustafa, asingekuja Mustafa Mtume Muhammad katika majina yake anaitwa nani? Mustafa. Anasema laula almustafa lakana almustafa huwa almustafa, asingekuwa Mtume Muhammad kuja kwake, basi angekuja huyu Mustafa Kamal akawa yeye ndo Mtume Muhammad. Wamempeleka mpaka Mustafa Kamal, imekuwa somo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ilmani, mtu ambaye alikuwa hana dini, mtu ambaye ameuvunja Uislamu. Lakini kazi ya washairi. Sasa hawa ndio walikuwa watu wa karibu na viongozi wakati huo. Yunafiquna almuluk, kazi yao kuleta unafiki katika mamlaka. Lakini Umar ibn Abdul Aziz akasema kuanzia leo liyatanaha anni shuara, washairi wote wawe mbali na mimi, waliyataqarrab ilayya alulama, wawe karibu na mimi wanachuoni. Wanachuoni wakawa karibu na Umar ibn Abdul Aziz, washairi wakawa mbali, hawana tena, wanapita huko wakisema. Sasa vile ukisema kwamba muwe mbali na mie, ndio wanatunga mashairi ya kukubomu sasa, kwamba hufai kitu na hivi na hivi, kwa sababu umewafanyaje? Umewaweka mbali. Basi natija ya Umar ibn Abdul Aziz kuwaleta karibu wanachuoni, amehukumu miaka miwili tu, miezi 30 tu, 30 shahra, kaumaliza ufukara, kamaliza matatizo yote katika nchi yake, mpaka kaitwa Al-Khalifatul Khamis kwa sababu ya jitihada na kuwaleta watu wa kweli katika wale wapambe wake, walikuwa wapambe wa kweli. Kwa hiyo wewe ukiwa na wapambe, hakikisha kwamba unakuwa na wapambe wa kweli, sio waongo waongo. Kazi yao wao wanakusupport katika batil, wanakusupport katika jambo maadamu wanaona kwamba ndo hamu na hawa ya nafsi yako. Sayyidina Isa ibn Maryam alikuwa na wapambe wanaitwa Hawariyun. Siku nyingine wanamtafuta Hawariyun, wanamkosa, wanasema yuko wapi mfalme wetu, mtume wetu? Wanaambia yuko baharini. Wakifika wanamuona Isa ibn Maryam yamshi ala amwaji albihar, anatembea na kanyaga juu ya mawimbi ya maji kama vile nchi kavu. Subhanallah, Isa yamshi ala alma, anatembea juu ya maji, inakuwaje? Isa anaambia, anapa ishara. Mmoja anasema ya sayyidi, vipi nitaweza mimi kukanyaga juu ya mawimbi ya bahari? Akamwambia, ikiwa katika moyo wako kuna iman, mithqala dharratan min al-iman, sawfa tamshi ala al-ma. Kama kweli imani ipo katika moyo wako, utatembea tu katika maji. Mwamini Mungu. Kakanyaga bwana, mguu wote umezama katika maji. Hakuna iman. Iman, tawakkul, yaqin. Unajua kuwa na iman na kuwa na yaqin ni vitu viwili tofauti. Iman sasa, Mungu yupo, Mungu yupo, naam. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja tu. Naam, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Je, yaqin, moyo wako una yaqin ipo ndani ya moyo wako? La yaqin. Basi Isa anaambia twende, kuwa na iman, utakanyaga juu ya amwajul bihar. Hawa wanaitwa hawariyun, ni wanafunzi au ni masahaba wa Sayyiduna Isa ibn Maryam mahala popote anapokwenda. Siku nyingine Walikuwa wanafunga wahawariyin, wakafunga kwa muda wa siku 30 kama sisi tunavyofunga Ramadhani. Utaona kwamba ahlul kitab na sisi hakuna tofauti. Ndio maana nikasema ahlul kitab, sisi Waislamu tunaruhusiwa kuwaoa kama wapo sasa hivi, lakini kuna ikhtilafu kubwa sasa hivi ukilitoa neno ahlul kitab. Je, ahlul kitab hao ni hawa Wakristo ambao tuko nao majirani? Juzi nilizungumza hivi, mmoja wao akasema mimi nina Mkristo wangu, basi kuanzia leo naenda kumpigia chuo. Ndio hao ahlul kitab, kwa sababu kuna kauli kwamba hawa ni mushrikina, na kuna jambo gani la shirki zaidi ya kusema Isa ni mwana wa Mungu? Hawa ahlul kitab tuliokuwa nao, wao hawasemi kwamba Musa Isa ni mwana wa Mungu, wao wanasema Isa ni mtume wa Mungu, ndio wanaitwa nani? Ahlul kitab, ambao sisi ni halali kula chakula chao na walichokichinja na wanawake wao sisi kuwaoa ni halali. Basi Sayyiduna Isa akamwambia fungeni kwa muda wa mwezi mzima. Wakafunga. Siku ya kumaliza kufunga wakamwambia Isa, ya Isa bin Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samaa, ewe Isa mwana wa Maryam. Hivi wao walikuwa wakisema mwana wa Maryam, hawasemi ya Isa ibn Allah, kwa sababu hawa ni ahlul kitab, sheria zao na za kwetu sawaun bisawa, labda kidogo kidogo tu tofauti. Idh qala alhawariyuna ya Isa bin Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan min as-sama, je, Mola wako anaweza kutuletea meza imejaa vyakula kutoka mbinguni? Kwa sababu sisi tumefunga muda wa mwezi mmoja, kwa hiyo tunataka futari atupikie Mungu mbinguni. Bani Israili, tunataka Mungu atuletee nini? Chakula kutoka kwake huko, tuone hasa kwamba tumekubaliwa saumu yetu mpaka futari yetu na kuja juu kutoka mbinguni. Angalia swali lenyewe liuliza, hal yastati'u rabbuka, je, anaweza huyo Mungu wako an yunazzila alaina, kutushushia sisi maidatan minas sama, meza ya vyakula. Maida, maida ni meza iliyojaa vyakula. Ikiwa meza haina vyakula haitwi maida. Kwa Kiarabu ukiita mindada, ukiita maida, vitu viwili tofauti. Ikiwa na vyakula ndo inastahiki kuitwa maida. Kwa hiyo wao walichoomba sio meza tupu, meza yenye vyakula kutoka mbinguni ije. Anaweza Mungu wako? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Hicho ni kitu kidogo sana. Muogopeni Mungu na muwe na imani, kwamba kwa imani na kumwogopa Mwenyezi Mungu kunaweza kusababisha vitu vingi vya ajabu vikatokea katika maisha yao. Ittaqullah in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha watatma'inna qulubuna na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Anasema tunataka kula kutoka huko na tunataka sisi tulie, nyoyo zetu zipate ile itmiinan ya kukuamini vizuri. Ukituletea meza kutoka mbinguni ya vyakula, tutakuamini sana kuliko tunavyokuamini sasa, na nyoyo zetu zitatulia na tutakuwa mashahidi sisi juu ya risala yako, ewe Isa. Isa hakutaka jambo hili kwa sababu alijua kwamba mwisho wake utakuwa mbaya. Jamani, msifanye, msiombe vitu kama hivi. Sisi bwana, kama unataka kwetu kuamini tuletee. Wengine watamchallenge na wanafiki mule mle ndani. Hawezi bwana, meza ya vyakula itoke mbinguni, haiwezekani. Wapo mule mule, na hata katika wapambe wake Sayyidina Isa walikuwepo wanafiki. Ndio maana unasema hata mtu akiwa na wapambe ajue wema wamo humo humo na wabaya wamo humo humo. Sayyidina Muhammad alikuwa na wapambe wake. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa mpambe wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena alikuwa akiandika wahi mpaka inashuka aya, tumemuumba mwanadamu kutokana na mchanga, kisha mani, kisha hivi hivi, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwingine pale kasema maneno hayo, Mtume akasema, ala, umejuaje kama aya inashuka hivyo hivyo? Andika hivyo ndivyo aya inavyosema. Anasema la, Muhammad kumbe anaiba maneno mazuri ya watu, akiyasema anajitia Qur'an. Hapo ndipo alipoanza kuonyesha ule unafiki.
Ni mpambe wake. Kwa hiyo na wapambe wako wewe hakikisha unakuwa cream. Sayyidina Isa na yeye katika wapambe wake, anawezaje bwana? Mungu alete meza kutoka mbinguni. Ittaqullaha in kuntum mu'minin qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Qala Isa bin Maryam, sasa naomba. Qala Isa bin Maryam Allahumma rabbana, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan min as-samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. Isa anamwambia ya Rabbi, Mola wetu, ewe Mola wetu, hakuna mwingine zaidi yako. Wamemchallenge, ndio maana amesema yale. Anzil, tuteremshia, alaina, juu yetu, maidatan, meza, minas samai, kutoka mbinguni, takunu lana idan, iwe ni sherehe ya sikukuu yetu. Tumemaliza kufunga siku 30, leo ni sikukuu, ale wa mwanzo wetu na wa mwisho wake, na iwe ni miujiza kutoka kwako inayosababisha mimi nipate waumini zaidi. Ayatan min warzuqna anta khairur raziqin, na tupe riziki ewe Mola, wewe ni mbora wa kuruzuku. Hutizami katika riziki nani mcha Mungu nani si mcha Mungu, nyote mnapata tu. Huenda akawa hata mcha Mungu anapata kuliko yule mcha Mungu mwenyewe. Khairur raziqin. Na miezi miwili mitatu nyuma, Mombasa kule Kenya, wamemvua samaki wavuvi, ubavuni umeandikwa wallahu khairur raziqin. Ilikuwa ni message from the deep. Mungu anatoa message kutoka chini baharini huko, wavuvi wamemvua samaki, anaambia itmain, wallahu khairur raziqin. Mwenyezi Mungu ni mbora wa kwenye kuruzuku. Yule samaki ikawa anapelekwa kila sehemu, watu wanamtizama. Kwa lugha ya Kiarabu kaandikwa wallahu khairur raziqin, tuna samaki aina yake. Basi hizi ni message Mungu anataka kuwapa watu wapate kumfahamu zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allah, Mungu sasa anajibu, anaambia Isa na hawariyin, inni munazziluha alaykum faman yakfuru ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin. Mimi nitaiteremsha meza ya vyakula, lakini atakaye kufuru nitampa kisago cha adhabu sijawahi kumpa yoyote katika viumbe. Hiyo ndo ahadi yao. Sio wamesisitiza kwamba wanataka meza kutoka mbinguni, mtaleta meza, lakini watu watakokuwa na mdomo wa kusema na kukufuru, adhabu yangu nitakayoitoa sijawahi kuitoa kwa mtu yoyote. Mko tayari? Kusema ndiyo, tuko tayari. Isa akatawadha, akaanza kutadhara, akaomba akaomba, mara ikaonekana wingu ghamamataini, viwingu viwili vinashuka, juu yake kuna meza imefunikwa. Unajua chakula kinafunikwa, kinastiriwa, inashuka kidogo kidogo, watu wamekusanyikana, wanaisubiri kwa hamu waone mapishi ya mbinguni yako vipi. Ilipofika chini ya ardhi, Isa akamwambia tayari meza mlikuwa mmeiomba hiyo hapa, sasa fungueni. Kila mmoja anaogopa, nifungue mie kwanza? Hafungua wewe. Isa anasema mie ndo loomba, mie mmekuombeni nyie mloomba, kwa hiyo nyinyi fungueni chakula mmeomba nyinyi, fungueni. Wameshindwa kufungua. Isa akafungua, mlikuwa mna samaki, mna siki, mna mikate saba, mna aina aina ya vyakula, kuleni. Akasema kula wewe kwanza. Sema mimi sijaomba, kuleni nyie mliomba. Akasema si hatuwezi kula mpaka ule wewe. Kuleni jamaa. Si hatuwezi kula. Hawakutaka kula. Itakuwaje bwana tule chakula hatujui hata nani alopika huko mbinguni? Haya mbinguni kuna wapishi itakuwa. Sasa nyie si mmeomba jamani? Wasema sisi hatuli bwana. Isa akasema walona maradhi, wagonjwa, walona matatizo waje wale chakula hiki na watapoa. Basi wakaja watu waliokuwa na maradhi ya ngozi ya nini, kila anayekula chakula kile pale pale anapoa, pale pale, immediately after meal anapoa pale pale. Kila alokula chakula kile anapoa. Wale walokataa kula mwisho wakajuta, hamkubakisha hata kidogo, kila alokula amepoa. Wao wakabakia pale pale.
Basi Isa akasema hii meza sasa itakuwa inakuja kila wiki, sio leo tu, sio sudfa. Asudfatu la tatakarar, lakini hii sio sudfa. Kila wiki Mungu aletee meza imejaa vyakula. Ikawa kila wiki inakuja meza imejaa vyakula, wanakula mafukara na maskini. Sharti zake akaambia, jamani, hicho chakula mule mmalize, asiweke mtu akiba, asifanye mtu uroho na nini. Lakini watu wakawa wananyang'aria. Najua katika kawaida ya wanadamu, wewe wangapi unakwenda harusi unaona mtu anachi, wewe vipi bwana? Basi na Bani Israeli kwa hivyo hivyo, kila mmoja wakawa wanakwenda na mifuko yao special, wanachukua wanaweka nyumbani, wanaweka akiba. Sharti yake haitaki kuwekwa akiba, kuleni hapa hapa mmalize. Wakawa wanaweka akiba. Wengine wanaleta jeuri, bwana Mungu anajuaje kupika hivi vitu hivi vinapikwa mbinguni? Ah, si hatutaki. Basi wakabadilishwa wakawa nguruwe na kima, kiradatan wa khanazir, wakabadilishwa sura zao kutoka kwa wanadamu. Sasa haya yote Sayyidina Isa kaiona mapema, ndo falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Isa alipoona kwamba kuna dalili za ukafiri baina ya watu, akauliza, nani mfuasi wangu wa kikweli? Nani mfuasi wangu wa kikweli kwa Mwenyezi Mungu? Hawariyun wakasema nahnu ansarullah amanna, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, washhad bi anna muslimun, shuhudia kwamba imani zetu ni za Kiislamu hasa. Wa makaru makran, wakafanya vitimbi vikubwa. Wa makara Allah, na Mungu naye akawalipa vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin. Vitimbi, juzi tulikuwa na darsa ya vitimbi siri wa mabati. Mwanadamu ndo mwenye vitimbi. Ukisikia habari za mwanadamu utashangaa. Miongoni mwa vitimbi iliwapa watu, kuna kabila katika ukanda wa pwani wa Kenya, wamebakia watu wa kuhesabika tu katika kabila hilo. Sababu ya kumalizika kabila hilo, nasema ikifika wakati wa kuposa, bwana harusi yule anaambiwa sharti ya kumpata binti yetu uende mtoni utuletee mamba. Ukimleta mamba umempata binti yetu. Sasa anapokwenda bwana harusi kwenda kutafuta mamba, analiwa yeye na mamba, arudi tena, inabakia historia. Kwa hiyo ndo kabila wamebakia watu wa kuhesabika, sijui 30 sijui 20, na mwisho atakwisha kweli, maadamu hawauoni Uislamu ndo dawa, watakwisha. Hivi ndo vitimbi vya wanadamu. Vitimbi vingine, kuna wanadamu wengine wanatengeza asali ya nyuki, sukari guru ile wanachemsha sukari nini, alafu wanatia kwenye chupa, wanasema nini? Asali. Kisha cha ajabu kikubwa, wanachukua nyuki, wanambaka, wanamuua, wanaweka pale katika mdomo wa chupa, wanasema asali ya nyuki fresh. Wanamdhulumu mpaka nyuki. Mwenyezi Mungu anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Sasa ukisikia vitimbi vya wanadamu ni vitimbi kweli. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashkurun, wakafanya vitimbi wao na sisi tukavitegua vitimbi vyao, wenyewe hawana habari. Ni vitimbi gani walivyovifanya? Wiki ijayo insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya.